Wasagara, bwana Wasagara, hey, umeona vitu kuharibika?
Ishaharibika sasa hii.
Liverpool imeuliwa.
Liverpool wameshikwa wamekanyagwa shingo.
Eh.
Man City wanaona Liverpool huko juu na serikali imenyamaza tu.
Eh.
Lakini nataka kuuliza aje, hiyo Liverpool inaisha lini?
Eh.
Hata Arsenal atuambie jameni. Ai, hata wawekezaji wamechoka.
Eh.
Hao tumewachia sasa, watatuambia ofa yao itaisha lini?
Eh.
Tujue Liverpool kama ni timu ndogo ama timu kubwa.
Eh.
Kwani walibeba ligi aje? Lakini nimeona Man City wako top of the table maze.
Man City gani?
Wako lonely at the top.
Man City gani wewe pia?
Kwani Man City wako top of the table sasa hii?
Si ni Arsenal iko juu.
Arsenal gani?
Ni Arsenal.
Arsenal si contender.
Eh.
Arsenal ni joker, hiyo ni watakuwa wamechukua lead.
Tena.
Hao wanatolewa hapo juu.
Eh.
Si Man City tunataka kusupport Man City ndio watushikilie huyo mnyonge, alafu akianguka hiyo pungulo namba 2, tunakuja kudili na Man City peke yetu.
Eh. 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 Ala?
Hao si ndugu yetu.
Eh.
Man City si ndugu yetu.
Eh.
Si tunaisupport leo.
Eh.
Aje tuisupport ishikilie hiyo mnyonge iko hapo juu.
Eh.
Ikianguka pungulu ni hivyo.
Eh. Eh.
Tunataka kudili na Man City peke yetu. Kwani tena sisi ni macontender.
Eh.
Liverpool wako namba ngapi sasa? Liverpool wako namba ngapi sasa?
Namba 8.
Si wako nyuma yetu.
Eh.
Kwani sisi ni nini inatushinda tukue contender sasa? Si Manchester timu kubwa sasa, acha nikwambie. In the last 5 games kupigwa tulisema labda tupigwe nyongolo.
Eh.
Na hiyo nyongolo umeenda kwa ghetto. Na hiyo ghetto unaweza kaa kwa estate na ukose kupigwa nyongolo. Hiyo ni shida yako.
Haaland kitu gani bwana? Kitu Haaland atafunga ni nywele yake peke yake. Haaland atafunga ni nywele yake. This is Liverpool bwana. Peleka mzigo Mama Dashvili. Aenda afunge nywele yake bwana.
Man City 2 half time, Liverpool 0.
Na bado tunaua zingine tatu.
Game. Eh. Eh.
Haaland hat-trick yenye amepoteza penalty analipisha na zingine tatu.
Eh. Eh. Umesema hiyo pena sasa mhesabu.
Atuweza tuko tunataka pena.
Eh.
Hiyo ni ya kuwashtua.
Yeah. Najua wewe ni wa Man U, mbona support Man City?
Aha. Ndugu lazima ni msupport.
Eh.
Liverpool ni rivals.
Eh.
Timu zote zinatoka Manchester, lazima ipige Liverpool vizuri.
Eh. Full time game itatoka ngapi?
6-0.
6-0.
Clean sheet ya nani?
Donnarumma.
Donnarumma eh.
Uko sure?
Hat-trick ya Haaland.
6-0.
6-0 na Foden hajaekelea full time.
Tupatane full time. Sawa.
Eh.
Premier League mnaharibu, mnaharibu. Premier League mnaharibu. Mbona mtufuatanishie mbuzi mbili nono zikifuatana? This is Liverpool. Tupige Real Madrid, tukuje tupige Man City. Kwani hatuna huruma? Eish. This is Liverpool. You'll never walk alone. Game ni 90. Tupatane full time.
Manchester City 3, Liverpool 0. Tulisema zile timu zote zimetoka Manchester lazima zipige Liverpool. Zile za London zilishindwa, hazijui, na sasa tumeona nani atashinda hii ligi. Ni timu yote yenye imetoka Manchester, na mnajua ni Manchester gani. Leo nilikuwa na support ndugu na amenyorosha Liverpool vile tulikuwa tunataka. Ndo sasa tumenyane na Manchester City, Manchester United na Manchester City. Juu mmoja wetu ndo anachukua ligi na ni Manchester United.
Huyu referee alikuwa wa Manchester City bwana. Hii ni bao gani anatoa hapo kwa net? Hii ni bao gani anatoa hapo kwa net? Anajua ni nani amefunga? Si ni VVD mwenyewe. Hii ni bao gani anatoa hapo kwa net? Referee, kama ulikuwa umebet ungetuambia mapema. Ungetuambia mapema. Hizi ni vitu gani? Hizi ni vitu gani? Hatujazoea hivi. Hatujazoea hivi jameni. Imekaa mbaya. Acha sasa turudi kutoka international break. Tukirudi kutoka international break, nasikia sijui tuko na Nottingham Forest, West Ham, sijui Tottenham. Hai, mimi nakwambia ni kubwaga, ni kuzoza, ni kushanda. Sasa hivi limefika. Liverpool sasa hii. Sasa hivi Liverpool waniona furaha. Sijui niwatetee aje. Anyway, nipigwe, ni lose, ni draw, timu ni hii. Timu ni hii, siwezi toa hii jezi. Siwezi toa hii jezi. Mimi nakwambia hadi nikizikwa saa hii. Hii jezi lazima itakuwa hapo kwa coffin yangu. Imekaa mbaya.
Yaani ule ni Arteta ana watch mpira kama temperature kwa shingo. Arteta ana watch mpira. Mafans wa Arsenal peke yake, imagine Man City wamewin. Lakini mafans wa Arsenal wanaumia. Hapana, hadi Opta waliwadanganya. Ati Opta wanasema ati Arsenal wako chini na Premier League gani? Walisema kwanza si 30%, 15%. Opta anawadanganya bwana. Arteta amechukua lili hapo juu. Anakujiwa na kila mtu. Kila mtu anataka hii Premier League. Ati Arsenal walikuwa ligi gani? Ligi gani? Sasa hii ni mambo ni nywe. Ndugu yako akisimama hapo juu, akianza kunipigania, ai, anichukishie huyo mjinga hapo chini, mimi niingie nipambane na yeye mundu kumundu mpaka mwisho. Hakuna kitu Arsenal wanaweza beba zaidi. Kitu wanaweza beba labda mpira wa kirusharusha, hizo ma long ball ama ma throw ball. Uliona sana kitu walifanya jana? Walifunga hapo, hakuna kupata space ya kurusha mpira. Bwana hapa Arsenal watajulikana. Ni wajinga sasa, watakuwa wanafunga sahihi kuanzia leo. Ni wajinga sasa. Ati wataanza kufunga na throwing. Throwing gani?
Pesa patikana. Anyway, tumetulia, mambo iko nywe. Tungoje next game after international break. Itakaa mbaya.
Peke yake
Roba, Roba, mbona malizi game Roba?
Game gani?
Si Man City na Liverpool.
Si game nilimaliza first half 2-0.
Waliongeza.
Waliongeza ngapi?
Ilisha 3-0.
Oh, second half. Si game tulikuwa tunamaliza first half.
Eh. Dogo alimaliza kazi.
Alimaliza kazi.
Eh.
Bana, kwani Man City imekuwa mbaya aje?
Nashangaa.
Unataka kusema tumepiga Liverpool 3-0? Hii ni Man City inajua.
3-0. Bana.
Hii ni Man City inajua. Man City ni mbaya.
Nashangaa.
Watu tumepiga Liverpool ngapi?
3-0.
3-0.
Eh.
Tunaenda na tumeingia namba 1.
Number 2.
Tuko namba 2.
Eh.
Namba 1 ni nani?
Timu kubwa Arsenal.
Arsenal.
Eh.
Ah, si kila mtu anajua ni kiateka.
Eh.
Arsenal ya kuja namba 2 yake. Arsenal tumebakisha pointi ngapi?
Ine.
4 tu.
Hiyo ni game mbili.
Game moja tu.
Game mbili.
Game moja hiyo.
Game mbili.
Arsenal kuja tu namba yako. Hii ligi ni yetu. Hii shida na Man City.
Hii timu iko na homesickness jameni. Wanashinda wakijiangusha angusha. Bado referee ako upande yao. Yaani referee anatafutia Haaland penalty. Kumbe Haaland hakuangi. Anyway, mimi niwaambia, game ni second half. Game ni second half. Hataki kujua ati tuko Etihad, hataki kujua, lakini mimi nakwambia hiyo homesickness wako nayo, waacha kabisa bwana. Second half, mjikaze, mjikaze juu mnacheza na defending champion bwana. Mekaa mbaya.
Yaani mimi nilikuwa nadhani Rodri akipata injury Man City imeisha. Lakini kuna mtu anaitwa Nico Gonzalez. Huyo ni nani? Huyo tulimtoa wapi? Hiyo ni bao gani anatufungia? Bana, hata kama we ni kipa unaweza jaribia ushike bao kama hiyo. Mimi hata sikuwa najua kama Nico Gonzalez anajua kufunga. Lakini huyu Nico Gonzalez kwani anatrainia wapi? Anafanya mazoezi wapi? Juu hii mazoezi haiwezi kuwa huku. Haiwezi kuwa huku chini. Huyo shikaba ni kama anatrainia biguni, anakuja kucheza huku chini. Hiyo ni bao gani hiyo? Bao gani hiyo anafunga? Bana, huyu Nico Gonzalez ni mnoma bana. Sasa huyu hatafai kuitwa Nico Gonzalez, anafaa kuitwa Rodri Nico Gonzalez. Jamani fire, jamani stima. Huyu jamaa pia ni mnoma.
Jameni, Manchester City wangekuwa wakali, si wangetupiga tano, si wangetupia hiyo mukono yenye alikuwa anataka, lakini kakataa. Bao tatu ni kidogo, bao tatu ni kidogo kupiga the defending champion. Bao tatu ni kidogo jameni. Anyway, shida ilikuwa kutoka kwa referee. Referee alikuwa analalia Haaland, anapea Haaland bao nini penalty. Mimi nawaambia bado Liverpool tuko in the race of the Premier League. Bado hiki kombe bado ni yetu, lakini anyway, mimi nawaambia Champions League, Champions League hiyo inakaa ni yetu. Champions League ni yetu jameni. Anyway, mimi nawaambia timu inakwanga hii. Timu inakwanga hii. Either nipigwe, ikuwe nini, ikuwe draw, either ni lose, bado hii timu ni hii. Timu ni hii jameni. Imekaa mbaya.
Bana, tulisema tunataka mbuzi nononono peke yake. Man City sio mbuzi nononono. Man City zilipigwa na Brighton. Zilipigwa na Tottenham. Sisi tunapiga watu wenye wapigiki. Hii Arsenal si Arsenal, si mimi nilipiga Arsenal. Arsenal hajapiga mtu hapa EPL. Arsenal kuna mtu anapiga hapa EPL. Mimi ndio nimepiga Arsenal peke yake. Nimepiga Real. Real kuna mtu amepiga La Liga. Tunataka mbuzi yenye ipigiki bana. Next tupewe Bayern bana. Ambayo mletea Man City hapa kwa Premier League. Tunataka timu za zipigiki. Real yenye inapigwa La Liga. Si mimi ndio nilipiga. Arsenal simeishi kuwapiga wa Premier League. Mimi ndio pekee ndio nimepiga Arsenal. Sasa tunataka Bayern Munich. Hizi timu za EPL hapa hakuna mbuzi nono. Tunataka mbuzi nono peke yake, mambo kuletea Man U, mambo kuletea Man City Crystal Palace hatutaki. Tunataka mbuzi nono. Sasa hivi tunataka Bayern bana.
Ni first half. Man City tushapiga bao mbili. Mimi kitu cha nataka kusema, tulisema bao zote za Haaland hakuna penalti tunaweka hapo ndani, na ndio maana mmeona amemiss hiyo penalti. Si ati hajui kupiga penalti, anajua, lakini this season tulisema Haaland hakuna penalti. Tulisema hii golden boot akibeba msiseme oh ni penalti zimemsaidia. Si penalti, mmeona kichwa, kichwa kama teke, kichwa kama teke. Second half tunakuja kufinish kumalo, kufinish mapanga sha. Wewe timu ni Man City, tupatane second half tumalizie hii Liverpool.
Ai, kumbe ligi bado mapema hivi. Kwa hiyo Arsenal imeacha Liverpool na pointi ngapi? Si pointi 8. Pointi 8 peke yake. Pointi 8 hata hazijafika game tatu bana.
Arsenal imecheza na Chelsea. Arsenal imecheza na Chelsea, Arsenal imecheza na Tottenham, Arsenal imecheza na Brighton, Arsenal imecheza na kina nani? Game bado ni bado mchanga sana. Poni 8 peke yake. Poni 8 peke yake. Bwana mimi bado naamini timu yangu. Naamini timu yangu. Hii ligi bado ni changa sana. Hii ligi ni ya Liverpool. Ligi ni ya Liverpool. Ligi bado ni changa sana. Game ya 11. Bwana hata Pep Guardiola mwenyewe alisema ligi haishindwi na game week 11, ligi inashindwa Mei. Watu wa Arsenal mkiwa mapole. Ligi ni ya Liverpool na kila mtu anajua hivyo. Arsenal hakuna mahali mnaenda, nyinyi ni caretaker hapo juu ya tebu, mtatoka mapema sana.
Bana Doku, hiyo ni bao gani unafunga? Bana, maplayer Man City tulisema kama ni kufunga mnafunga polepole. Nyinyi mnafunga ni kama hamtaki makipa washike. Hiyo ni bao gani hiyo? Hata kipa mwenyewe hawezi shika. Kipa mwenyewe hawezi jaribiwa. Juu akijaribiwa kushika unasikia na mikono. Bana, maplayer Man City kama ni kufunga tafadhalini fungeni bao polepole. Hata kama kipa ashike ingie. Lakini nyinyi mnafunga ni kama mnataka kutoboa mpaka neti. Bana Doku, hatukuelewana hivi. Bana, ama ni Pep Guardiola, tafadhali hao watu hii mazoezi ya miguu tafadhali punguza. Punguza juu hao maplayer Man City wataua. Si huyu Doku alikuwa anataka kuua kipa? Huyu Doku si alikuwa anataka kumaliza kipa? Bana, team management punguzeni mazoezi. Na hao vijana wanakula sana, wako na nguvu sana bana.
Pahali Donnarumma na Lammens wanaenda training, waambie akina Raya na Sanchez. Juu hizi saves wanafanya hapa kwa Premier League, hadi tushajua nani anaenda na Golden Glove. Saizi it's between two keepers, either Lammens ama Donnarumma. Hey, hakuna kipa amekaribia huyo. Hakuna kipa amekaribia Donnarumma ama Lammens. Raya na Sanchez, chukueni notes. Hata mjue vile mnaweza kilisha kwa hizo teams zenu. Mkiwa mnawasaidia kusave save, hata mnatoka clean sheet jameni. Kwanza Raya, huyo ni mnyonge.
Bwana tulisema ofa ilikuwa ni ya Oktoba peke yake. Ofa ilikuwa ni ya Oktoba peke yake. Lakini kuna kitu tulisahau kuambia. Ofa tulikuwa tunapea timu zote za Manchester. Si Man City ilipiga hapa 2-1. Ofa ilikuwa lazima tupee Man City. Ofa lazima tukupee Man City. Man City tupige, lakini ilikuwa ni ofa. Hiyo ilikuwa ni ofa. Hata ofa ya leo sasa tunaanza kushinda tena. Buzi tulisema ni nono peke yake. Vile tulifanya Real Madrid, vile tulifanya Arsenal, hao ndio watu ya pea pigiki. Sasa nataka kupewa Bayern Munich. Maana hizi timu ndogo ndogo. Hii Man City imepigwa hapa Premier League. Imepigwa na Tottenham, imepigwa na Brighton, imepigwa na kila mtu hapa. Mimi nataka timu za zifungi bana. Vile tulipiga Arsenal, kapiga Real Madrid, sasa tupiga Bayern Munich, maana hizi ni za EPL zinafunga rahisi sana. This is Liverpool bana. You'll never walk alone.
Lakini bwana kupigwa 3 kudengli, 3 kudengli na wewe ni defending champion. Hapana bwana, Liverpool bwana. Yaani bwana Bradley alikuwa nadhani Doku ni Vini. Alikuwa nadhani Doku ni Vini. Bwana Bradley ameona tabu hiyo game. Bradley ameona tabu hiyo game bwana. Huyo si Vini, huyo ni Doku. Na wajua kidogo kwani? Bradley jua kidogo kwani? Anyway, kila mtu atulie, kila mtu atakuwa namba 2. Kila mtu atakuwa namba 2. Naona Man City saizi wameenda namba 2, Chelsea wameenda namba 3. Watu watulie, kila mtu timu yake itakuwa namba 2. Hata Manchester game ikianza wanakuanga namba 2. Mtulie, mrelax, bado season inaendelea. Ndio season inaendelea. Na niliwaambia round hii hata watu wang'ang'ane aje, kikombe inakuja Emirates Stadium. EPL ni Arsenal, timu Bwakala. Na hiyo Man City hatumuogopi, hatumuogopi. Na round hii atapack basi. Round hii atapack basi.
Tunataka FA ichunguze hii Liverpool. Juu design wanaachilia games. Ai, hapana, it is so wanting. Hadi tunashangaa last season ni kama sisi world champions Chelsea tuliibiwa kikombe yetu ya EPL. Ni kama walituibia, ni kama namba yao ilikuwa namba 4 na yetu ilikuwa namba 1 last season. Juu design wanapiga pigwa hapa, ai, ati wanapigwa hadi na timu ndogo ndogo kama Manchester United. Hapana, FA tunataka mchunguze hawa Liverpool. Sisi kama world champions ndio pekee tunafaa kupiga hii Liverpool. Sisi ndio tunafaa tu kupiga Liverpool. Lakini si hizi timu sijui ati ya kina Manchester United, sijui ya kina Man City. Timu ndogo ndogo ndizo zinapiga Liverpool hapa. Hapana, tumekataa. Tumekataa kabisa kabisa. FA mchunguze Liverpool bana.
Sikatai tumepigwa, lakini watu wa Man U wanafurahia nini? Kukuwa hapo hivyo tu juu yangu na goal difference ya one goal. Hiyo ndio inashinda ikifanya mama Esther washinda kutupigia kelele. Anyways, Manchester City tupatane Anfield. Anfield nayo hatu hakuna kuhepa. Tuliwapiga last season home and away. Furahieni hiyo, hiyo ni yenyu. Second leg tupatane hapo Anfield bwana.
Na shida ilikuwa nini?
Situsumbue.
Shida ilikuwa nini?
Shida ni Slot. Slot anafanya masubs zingine za ufala ufala, kichangingi formation, sijui ana guess ma tactics zake. Ni either watutolee Slot atuachie timu yetu ama
Ama mwachie timu yenu.
Kitu kama 2-2 iko sawa.
Half time Liverpool 0, Man City 2. Game imekwaje?
Game iko sawa. Sasa kuelewa hii timu yangu imekuwa noma because sasa sisi tulisema offer tumemaliza Oktoba.
Yes.
Lakini sasa sielewi hii timu because kipa wangu alikuwa ashaniokoa. Lakini sasa out of nowhere hii robot inafunga. Lakini game ni 90. So unaona tulikuwa tusharudi. Tulikuwa tushapiga bao Van Dijk captain wangu. Lakini ikakataliwa pale offside. But game ni 90. Hata umeona hiyo bao yao ya pili ilikuwa deflection. Kipa alikuwa anakufa nayo. So game ni 90 bado. Bado kuna hopes.
Hii game unadhani itaisha ngapi full time?
Full time kitu kama 2-2 iko sawa.
2-2.
Kwa maana yake tuko 11.
Nani afunge hizo 2?
2 Ekitike najua hajacheza game fit first half, but second half Ekitike na Isak atoke bench akuja kununulia Man City.
Tupatane full time.
Kabisa.
Bwana, si mmejionea hiyo game ya Liverpool na Man City? Pesa yenye Liverpool wangetumia kununua na ref au walitumia kununua na Isak na Lil Uzi Vert. Sasa Lil Uzi Vert na Isak wana flop. Wana flop. Mimi nashangaa bwana Van Dijk anaweka kichwa kama Gabriel Magalhaes, alafu VAR unasema pana bwana. Wewe kuweka pesa, wewe pesa yako ulinunua na Lil Uzi Vert na Isak. Na imekaa mbaya. Na mimi nimejua hii title race ni Pep Guardiola na kijana yake Arteta. Na raundi ya Arteta, raundi ya Arteta, hatutateta, hatutateta, lazima ligi ikuje pale Emirates Stadium. Na Pep Guardiola na hiyo Man City yao, eh? Hata sisi tunachanga pesa kununua ref. Tunachanga pesa ya kununua ref.
Yo.
Half time pale naona Man City ishapiga Liverpool 2-0. Game imekuwaje?
2-0. Safi sana. Game iko, tuko na furaha. Niliwaambia kama ni first half. Hii game ati kama Haaland ako. Hii game tulikuwa tumalize first half.
Kweli ulisema?
Yes.
Yeah.
And hata game tunamaliza first half.
Ulisema kama Haaland ako? Yes. Haaland ashaeka bao yake. Liverpool pale nimeona amewashindia kila kitu. Unasemaje?
Ati?
Nimeona Liverpool umeshinda Liverpool na kila kitu.
Oh, Niliwaambia hii ni Man City.
Unasemaje?
Kitu cha tulikuwa tunakosa ni Rodri. Lakini hapo katikati kuna Nico Gonzalez, Rodri. Unaona ngoma yenye inacheza? Umeona hiyo bao?
Full time hii game itaisha ngapi?
Ah, hii kama niliwaambia kama kawa 4-1.
4-1.
4-1.
Tupatane full time.
Hii ni mambo ya madugu, hata mtu asingilie. Arsenal ilipigwa na hii Liverpool.
Man City ishapiga pale Liverpool 3-0.
Yes.
Game unaonaje?
Game imekuwa tamu. Liverpool wako down sana sasa hii. Wako down sana.
Sema wako down to earth.
Wako down to earth. Manchester City wako juu.
Yeah.
Na mandugu zetu sisi kama mimi nimepiga Man City, ni Liverpool. Man City vile vile tu ingeipiga tu kama kawaida.
Sema ni mandugu wanafanya mambo yao.
Mandugu wanafanya mambo yao. Hii ni mambo ya mandugu, hata mtu asingilie. Arsenal ilipigwa na hii Liverpool.
Yes.
Nashangaa ilipigwa aje na hii Liverpool. Aje, how? Na Liverpool inapigwa na kila mtu sasa hii. Mpaka Chelsea inapiga Liverpool.
Na mbona Chelsea na Arsenal ni mandugu na ndugu mwingine hajafanya hivyo?
Sasa hao watu unajua kuna mwenye anapenda kikombe na kuna mwenye anapenda kikombe. Hadi sisi wanapenda penda kikombe. Na huyu mwingine anapenda jug.
Today mlisema it is a City United. Mbona ilikuwa City United?
Juu tuna support Man City ndio tutolewe watakuwa wamechukua lead hapo juu.
Wajackoyah.
Wajackoyah.
Wajackoyah ni nani?
Arsenal. Yes.
Hii win ya Man City unadhani inafurahisha timu gani na inahuzunisha timu gani?
Sisi kama Manchester United tunasema kongole sana kwa Manchester City. At least tunataka mtushikilie huku mnyonge ako hapo juu. Aanguke pungulu pangla. Mambo ikuwe nyororo.
Alafu kisha kuwa nyororo.
Mambo ikuwe lola. Sasa tunataka nibaki na Man City, mimi nikuwe contender na Man City peke yetu. Sio mwingine ni joka.
Na Chelsea kwani?
Kwa hiyo unaweza kuwa contender. Hapa si conference, hapa kuna conference hapa.
Sema hapa siko hakuna conference.
Hakuna Noah. Huku wanapiga tu Wolves, Wolves iko na 2 points.
Yes.
Timu hata ukipea Imara Sugar itaua.
Mara Sugar itaua.
Mara Sugar itaua.
Hii win ya Man City.
Yes.
Unadhani ina affect aje Arsenal sasa?
Inapeka Arsenal juu wanaona ni kama pressure imeanza kuincrease. Si walikuwa wameacha Man City na points kama ngapi? Points kama 6.
Yeah.
Sasa hii points kama 7.
Point 7 ya.
Yeah. Sasa hii imepungua.
Mpaka 4.
Imebaki 4. Sasa kumaanisha mambo imeanza kuchemuka. Sasa ligi ndio imeanza kuwa tamu.
Saizi kila mtu anajua Arsenal ni kiatu.
Pale tumeona Man City ishapiga Liverpool 3-0.
Yes.
Game umeonaje?
Game iko tu sawa. Mimi nilijua. Nilijua hii game kama Haaland ako.
Yes.
Tulikuwa tumalize first half. First half tukamaliza, second half tukakuja kufanya finishing.
Pre-match 3 days ago.
Yeah.
Ulisema vizuri. So long as Haaland ako alive and kicking.
Yes.
Game mnashinda first half.
Yes.
First half tunaona mshashinda 2-0.
Yes.
Utasemaje? Wewe ni prophet ama nini?
Mi najua. Saizi kila mtu anajua. Haaland kama kwa game.
Yes.
Hiyo ni sure bet, lazima afunge. Akose penalty, asikose, atafunga.
Yes.
Yes.
Hii win ya Man City against Liverpool.
Yes.
Unadhani imeaffect akina nani sasa hii?
Arsenali. Arsenali. Hao peke yao.
Mbona wamekuwa affected?
Juu Unajua Arsenal sasa tumebakisha point ngapi? 4.
Yeah.
Sasa kila mtu anajua Arsenal ni kiateka.
Yes.
Tunajua next wako na Tottenham. Tottenham hapo ni kukanyanga shingo.
Yes.
Point itakuwa imebaki moja. Hiyo ingine tutajua venye tutawafanyia.
Yes.
Tukipatana na watu tunawapiga tunawacha na pointi ngapi? Na ndio hivyo wase kikombe imeenda. Yes.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya.